Hakika ni fahari ya Tanzania. Haya ni maonyesho ya awamu ya 49 ya kimataifa ya kibiashara maarufu kama Sabasaba ambayo yanaendelea hapa kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi ni Idi Nonga kutoka Ndalini Media, hapa ambapo unaniona nipo kwenye banda la Wizara ya Kilimo na nipo kwenye Mamlaka ya Afya ya Mimea sambamba na viuatilisho vya mimea hapa nchini. Hakika hii ni mamlaka nzuri na maalum na mahususi kwa ajili ya sisi wa Tanzania na ambayo pia inatupa uhakikisho wa kuuza bidhaa zetu mbalimbali kutoka katika mipaka ya Tanzania. Mimi nisiwe mwongeaji sana, karibu utazame kipi ambacho tumekuandalia na kipi ambacho kinazungumzwa.
Naitwa Joseph Ndunguru, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania ni mamlaka ambayo iliundwa kwa sheria ya Bunge namba 4 ya mwaka 2020 ambayo imekabidhiwa majukumu ya kusimamia masuala yote ya afya ya mimea na viuatilifu hapa Tanzania. Leo hii tuko hapa Dar es Salaam kwenye maonyesho haya ya 49 ya Sabasaba ambayo ndiyo fahari ya Tanzania kama inavyojieleza kwenye kauli mbiu yake. Sisi kama Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania tumeshiriki pia. Kwa nini tumeshiriki? Tumeshiriki ili wadau mbalimbali kwa maana ya wafanyabiashara, wakulima pamoja na watunga sera waje wajionee shughuli ambazo zinafanywa na mamlaka na kupata taarifa mbalimbali. Kwa mfano, tunawakaribisha wafanyabiashara waje kwenye banda letu. Hapa ndipo watapata taarifa kuhusu masoko ya mazao yaliyofunguliwa ambayo na mamlaka, lakini pia taratibu za kufuata wakati, taratibu gani zinafuatwa wakati wa kuuza mazao yako nje, vibali vyote, aina ya vibali vya kuingiza mazao hapa ndani na kupeleka nje wanapata hapa. Lakini pia wanapata taarifa namna gani tunasimamia matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, kuanzia usajili, namna gani ya kusajili viuatilifu, kwamba mtu yeyote ili aweze kufanya biashara ya viuatilifu ili visilete madhara kwa walaji na mazingira, lazima wafanye biashara hii kwa kutumia miongozo na kanuni iliyoainishwa na sheria yetu ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania. Kwanza wapate mafunzo, alafu wapate vyeti, ndio waingie kwenye biashara ya viuatilifu hapa Tanzania, na wanaosimamia hilo ni sisi. Lakini pia moja ya kazi kubwa sana ya mamlaka inayofanywa ni kudhibiti visumbufu vya mazao. Visumbufu maanake ni magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao, ili kuleta tija. Na unajua kama tija ikiwepo, maanake kuna ajira, kuna malighafi ya viwanda, kuna utoshelevu wa chakula. Kwa hiyo hiyo kazi inafanywa na mamlaka, na kazi hii inafanywa kwa kutumia teknolojia za kisasa. Ukifika hapa kwenye banda letu utaona, utajionea teknolojia za kisasa ambazo tunatumia kudhibiti wadudu na magonjwa ya mazao. Tuna teknolojia za drone ziko hapa, kuna teknolojia ya akili mnemba iko hapa ambayo tunatumia kufuatilia magonjwa na wadudu kwenye mashamba ya wakulima na kutoa majibu hapo hapo. Lakini pia tuna ndege, teknolojia, mamlaka imenunua ndege hivi karibuni. Serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imenunua ndege kwa shilingi za Tanzania bilioni 6. Ndege hii imeshawasili na itatumika kudhibiti visumbufu vya mimea kwa maana ya ndege aina ya kwelea kwelea ambao wanaathiri uzalishaji wa mazao ya nafaka kama vile uwele, mtama pamoja na mpunga. Kwa hiyo teknolojia hizi ziko hapa, lakini pia wataweza kukutana na wataalamu watapata taarifa kuhusu mbegu za asili ambazo nchi inahifadhi kwa kupitia benki yetu ya mbegu za asili. Tuna mbegu za asili pale kwenye mamlaka zaidi ya 10,000, aina ya 10,000 ziko pale ambazo zinatumika kuhifadhi nasaba hizi za mbegu kwa ajili ya kusaidia utafiti unaolenga ugunduzi wa mbegu na kadhalika. Kwa hiyo mamlaka hii imejikita kuhakikisha kwamba biashara kati ya Tanzania na nchi nyingine inafanyika vizuri kwa ufanisi mkubwa ili ziende zikakizi viwango vya mahitaji ya masoko ya kikanda na ya kimataifa. Kwa mfano, hivi karibuni nchi Jumuiya ya Ulaya walikuwa wamesema kwamba kama Tanzania muhakikishe kwamba aina ya bakteria ambaye anaitwa Xylella hayupo kwenye mazao yenu ya horticulture na mazao mengine, ndipo mruhusiwe kuingiza mazao Jumuiya ya Ulaya. Kwa hiyo mamlaka hii ilifanya hiyo kazi, ikaandika ripoti, ikapelekwa kule Jumuiya ya Ulaya, na Jumuiya ya Ulaya wameangalia ile ripoti, wamekubali. Kwa hiyo kama nchi sasa tumeruhusiwa kuendelea kufanya biashara na Jumuiya ya Ulaya. Kwa hiyo unaona yote haya ni inakuonyesha umuhimu wa taasisi hii ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Lakini pia Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan nimemsikia akiongea kwamba Tanzania tunataka kuilisha dunia. Sasa kuilisha dunia maanake ni kwanza tuzalishe kwa tija, alafu tuweze kuuza nje. Kwa hiyo mamlaka hii ni mamlaka ambayo ina mchango mkubwa sana katika kuleta tija katika kilimo kwa kudhibiti visumbufu vinavyoathiri uzalishaji. Kwa hiyo niwakaribishe sana wadau mbalimbali waje kwenye banda letu, lakini wakulima pia wakija hapa watapata mbinu mbalimbali, utaalamu mbalimbali wa kilimo bora, kwa hiyo watapata hapa. Wenzetu watunga sera hapa kuna taarifa nyingi sana ambazo zitawawezesha au zitawasaidia katika ufanyaji wa maamuzi yao mbalimbali, na wafanyabiashara pia watapata taarifa zote kuhusu masoko, kuhusu yako wapi, lakini taratibu za kufanya biashara na nchi mbalimbali zote wanazipata hapa. Hali ya biashara ni nzuri na Watanzania wako tayari wanafanya biashara sasa na nchi mbalimbali za kimataifa. Lakini niwaambie tu kwamba pia mamlaka hii imesaidia kufungua masoko ya mazao mengine 9 katika nchi 14, na tayari kwa kutengeneza dokumenti hizo ambazo zimeshakabidhiwa kwenye nchi husika, na tayari Watanzania wataanza kufanya biashara. Na tunazungumzia mazao haya kama mananasi, tunazungumzia karafuu, tunazungumzia viazi mviringo, tunazungumzia soya, tunazungumzia vanila. Kwa hiyo na mazao mengine na tumbaku Pakistani na China. Kwa hiyo masoko ni mengi na mengine tunaendelea kufungua kama sheria inavyotutaka kufanya biashara. Kwa mfano ukichukulia 2023, 2024, tumeweza kuuza bilioni volume za mazao milioni 3.5 ambazo zimeweza kuingizia Tanzania fedha za Marekani bilioni 3.5. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Mazao mengine na mazao mengine ambayo tuko kwenye mchakato tunakamilisha kufungua pia soko la parachichi Marekani. Kwa hiyo ni nchi mbalimbali pamoja na nchi zetu za jirani za Afrika Mashariki na Kati. Yeah.
Wow, vipi kuhusiana na mauzo ya mazao mbalimbali ya nje ya nchi? Vipi lakini kuhusiana na ndege kubwa yenye thamani ya bilioni 6 ambayo itaenda kupambana dhidi ya wadudu wasumbufu kwenye afya za mimea? Hayo yote ameyazungumza mkurugenzi wa hii mamlaka na mambo mengi ambayo umeyasikia na kuyafahamu. Sasa sisi Ndalini Media tunatembelea dawati moja baada ya lingine, ama kitengo kimoja baada ya kitengo kingine. Hapa nipo kwenye kitengo cha taifa cha uhifadhi ya nasaba za mimea na nimekutana na mwenyeji wangu. Hakika hii ni fahari ya Tanzania kwenye maonyesho haya ya 49 ya kibiashara kimataifa ya Sabasaba. Jina ni nani? Watanzania wanataka kufahamu kwanza.
Kwa jina mimi naitwa Dr. Mujuni Kabululu, ni kaimu mkuu wa kitengo hiki cha taifa cha hifadhi ya nasaba za mimea.
Ndio.
Na kwenye kitengo hiki ambacho ni miongoni mwa sehemu ya majukumu ambayo yanasimamiwa na Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, ni kitengo ambacho kinahusika na uhifadhi wa nasaba za mimea, kwa maana ya kwamba ni rasilimali zinazotokana na mimea. Kama nchi ya Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zina utajiri mkubwa wa bayoanuai, na kwa sababu ni mojawapo ya nchi tajiri zinazokuwa na bayoanuai, serikali kupitia mamlaka hii ilianzisha program kwa ajili ya kuhakikisha kwamba rasilimali hii inahifadhiwa. Hapa ndiyo mahali utaikuta ile benki ya taifa ya kuhifadhi mbegu za asili au mbegu za kienyeji. Maana yake ni kwamba rasilimali hii ambayo nchi ya Tanzania inayo, kumekuwa na mazingira ya aina mbalimbali ambayo yamepelekea rasilimali hii kuwa inapotea hatua kwa hatua. Kwa hiyo serikali ikaona kwamba ni vizuri kutengeneza program au utaratibu wa kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinatafutwa mahali zinakopatikana, zinakusanywa na zinahifadhiwa ili ziweze kutumika kwa kizazi hiki na kizazi kinachokuja. Kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea rasilimali hizi kupotea. Na wananchi watakubaliana na mimi, katika maeneo tunakoishi ni vijijini, maeneo yote, kuna baadhi ya mbegu sasa hivi ukizitafuta huzipati tena kwa sababu zimepotea. Na kama nilivyosema, sababu ziko nyingi. Sababu ya kwanza ni mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha madhara kwenye baadhi ya viumbe katika ulimwengu, ikiwemo na mazao au mimea hii. Kwa hiyo kuna baadhi ya mimea inashindwa kustahimili na potea. Lakini pia maendeleo ni mazuri sana tu, lakini maendeleo yana changamoto zake. Tuna maendeleo makubwa, teknolojia imekuwa kubwa, na teknolojia hii imetuwezesha kuweza kuzalisha mbegu bora zaidi. Kwa hiyo uzalishwaji wa mbegu bora mpya umepelekea kwamba hizi zetu za kienyeji zimekuwa zinapotea taratibu. Kwa hiyo ndio maana serikali ikaanzisha programu hii kuzitafuta na kuzihifadhi ili ziweze kuwepo. Hizi aina ambazo tunazihifadhi zina sifa nyingi.
Na utuonyeshe mtaalamu, watu waone.
Yes, zina sifa nyingi.
Kuona ni kuamini.
Kuona ni kuamini, ni kweli kabisa. Hizi mbegu zina sifa nyingi ambazo kwa kweli tukipoteza tunapoteza rasilimali kubwa. Hizi ni aina ambazo zimekuwa zinatumika katika mazingira yetu miaka na miaka kwa muda mrefu. Zimezoea mazingira yetu haya, zinahimili mikiki mikiki na hali ngumu ya mazingira. Na kwa mfano mdogo tu hizi, hata wakulima ukienda ukauliza wanakuambia katika mazingira yoyote yale, yakiwa magumu kiasi gani, bado mkulima atavuna tu. Maanake zinahimili mazingira magumu, ukame, magonjwa na wadudu zinahimili. Kwa hiyo tunazikusanya na kuzihifadhi kwa sababu ile tabia, ile sifa ile ndio tunaoitaka sisi tuhifadhi isipotee, hata watoto wetu na wajukuu zetu waje waitumie. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na hizi, lakini pia zina virutubisho mbalimbali, na tumekuwa tukifanya tafiti na bado tunaendelea na tafiti kuangalia kila aina ina virutubisho vya aina gani. Kwa mfano mahindi haya mekundu, wengine wakipita hapo wakiangalia wanashangaa, haya nayo ni mahindi, ni mahindi, lakini yanakuwa ni mekundu. Kuwa mekundu hivi maana yake kuna kitu cha ziada ndani. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kufanya tafiti na kuangalia virutubisho vilivyomo ndani humu na kuweza kuwahabarisha Watanzania kwamba umuhimu wa hizi aina zetu za kienyeji kwamba tusizipoteze. Kwa hiyo mamlaka inafanya kazi kubwa. Hapa tumeleta sampuli baadhi kwa ajili ya kuonyesha jamani, hizi ni sample tu, lakini shehena kubwa ya hizi nasaba za mimea tumezikusanya takriban sampuli zaidi ya 10,000 tumeshazikusanya na tumezihifadhi katika benki, ambayo ile benki ina mafriji maalum ambayo yanahifadhi zile mbegu katika hali iliyo salama kabisa. Maanake zinaweza zikakaa kwa muda wa miaka 50 mpaka 100 zikiwa hai. Yale mafriji yanakuwa na ubaridi wa hasi 18 au minus 18. Maanake mbegu ikikaa pale inakuwa salama kabisa. Ndani ya miaka 50 mpaka 100 mbegu bado inakuwa hai. Na tunapohifadhi katika kile kipindi, huwa baada ya kipindi fulani tunakuja tunapima uwezo wake.
Tukiona uwezo wake umepungua kidogo, tunazizalisha tena. Maana yake tunatoa nafasi ya kwamba ziendelee kuwepo muda mrefu. Maana yake hata sisi tukiwa hatupo, imekuja kizazi kingine watazikuta. Na hizi mbegu zipo kwa ajili ya matumizi ya jamii ya Watanzania. Zipo kwa mtu yeyote anayehitaji mbegu za asili, anazipata tena bure, japo tunatoa sampuli kidogo kabisa, bure kabisa, hatuuzi.
Akija anazipata hapa. Acha bana. Bure kabisa hapa akija anapata.
Maanake ni mali yao, ni mali ya Watanzania.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo lazima na wao waitumie. Kwa hiyo cha kwanza wananchi wanaweza wakazitumia, lakini pia tumeziweka kwa ajili ya kuweka msingi wa utafiti. Maanake watafiti wetu ambao wanagundua mbegu bora zaidi wanazitumia hizi kama msingi kwa ajili ya kuzalisha, kwa sababu zina sifa mbalimbali. Kwa hiyo wanaweza kachukua sifa hii na sifa hii wakachanganya, wakapata aina moja ambayo inakuwa na sifa kubwa zaidi.
Kumbe kuna uwezo wa kuzichanganya hizi.
Yes, watafiti wanajua unaweza ukachanganya aina moja na aina nyingine, unachukua sifa moja huku na sifa moja huku unachanganya, unajua kule kuchavusha, maana yake unachavusha huku na huku unaweka pamoja, unapata kitu kimoja ambacho kinakuwa na nguvu au kinakuwa na sifa zaidi.
Acha bana. Kitu kinakuja.
Kwa hiyo ni msingi wa utafiti. Tunawahimiza wataalamu wetu wanaofanya tafiti, mbegu hizi ziko kwa ajili yao, kwa ajili ya kufanya utafiti ili Watanzania wanufaike na mali yao na rasilimali zao. Tusiziweke tu zikawa kama maonyesho, tuziweke ziwafaidie Watanzania.
Hapa kuna sampuli za viuatilifu ambavyo ni sumu kwa ajili ya kuua wadudu mashambani. Viuatilifu hivi kabla ya kuingiza nchini vinatoka nchi mbalimbali na vingine vinatengenezwa nchini na vingine vinatoka nje ya nchi. Ili viuzwe nchini lazima visajiliwe na mamlaka yetu ya afya ya mimea na viuatilifu. Usajili, tunafanya kazi ya kusajili ili kuhakiki ubora wa viuatilifu hivi vinavyoingizwa nchini. Je, vimefanya kazi ile iliyokusudiwa? Zinaua wale wadudu waliokusudiwa na katika zile zao husika? Na ndio maana tunafanya usajili ili kuhakikisha kwamba kile ambacho ile sumu inayoingizwa nchini imekidhi ubora uliokusudiwa, na hivyo itakuwa ni manufaa kwa mkulima, lakini pia italinda afya ya mkulima na mazingira. Kwa hiyo hapa tuna viuatilifu ambavyo tumeshavisajili, vinauzwa madukani, maduka ya viuatilifu. Hivi utajuaje kama vimesajiliwa? Lazima viwe vimeandikwa kwamba vimethibitishwa na Mamlaka ya Afya ya Mimea, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu, na vinakuwa na namba ya usajili. Kwa hiyo ili Watanzania wasinunue vile viuatilifu ambavyo havijasajiliwa, lazima uhakikishe kwamba vimesajiliwa na mamlaka yetu, na hivyo vina ubora ule uliokusudiwa na vimepewa namba ya usajili.
Kwa majina naitwa Ano Martin Msemo, ni afisa kilimo wa TPHPA kutoka kituo cha kitaifa cha udhibiti wa visumbufu vya mimea kwa njia za kibiolojia. Ninapozungumzia udhibiti wa kibiolojia ni matumizi ya viuatilifu ambavyo havina sumu, ni matumizi ya viumbe hai kudhibiti viumbe hai. Udhibiti wa visumbufu kwa njia za kibiolojia inahusisha matumizi ya wadudu marafiki, matumizi ya vimelea vya magonjwa na pia matumizi ya mimea. Ninapozungumzia wadudu marafiki ni wadudu ambao wanatusaidia kudhibiti wadudu mbalimbali mashambani, pia kudhibiti magugu. Kwa hiyo mdudu anaweza akadhibiti mdudu mwenzake, mdudu pia anaweza akatusaidia kudhibiti magugu. Pia kuna kwa kutumia vimelea vya magonjwa, fangasi, bakteria, virus wanaweza kutumika kudhibiti magonjwa na kudhibiti pia wadudu. Pia matumizi ya mimea mfano mwarobaini, pilipili, ukachanganya kitunguu saumu, nao ni kiuatilifu cha kibiolojia ambacho kinasaidia kudhibiti visumbufu vya mimea. Kituo chetu kipo Kibaha, ni kituo cha udhibiti wa visumbufu vya mimea kwa njia za kibiolojia, ni kituo cha kitaifa.
Naitwa Twaha Balali, ni afisa kutoka sehemu ya afya ya mimea Maridhia. Ya kitengo chetu kinajihusisha sana na uchakataji wa data. Uchakataji wa data ni wa kisayansi zaidi, na huu unasaidia kufanya biashara ya mazao kati ya nchi na nchi, hususan katika kujua kama nchi fulani ina tatizo katika mazao, aidha wadudu au magonjwa fulani, na hiyo inasaidia kupelekea kutomuingizia mwenzako wadudu kwa Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kutafuta masoko, lakini kisayansi, kwa kuhakikisha kwamba nchi na nchi hatuingiziani magonjwa. Sambamba na hilo, tukiwa ndani ya nchi tunatengeneza miongozo ambayo inawasaidia wakulima, ikiwepo miongozo kama vitabu unavyoviona hapa. Hivi ni vitabu vya Kiswahili na vya Kiingereza. Vya Kiswahili ni kwa ajili ya kuwasaidia wakulima na vya Kiingereza kwa ajili ya wataalamu wetu kwa ajili ya kuwasaidia kuwafundisha wakulima. Pamoja na hayo, mamlaka imesaidia kuwa na mtandao ambao unaweza ukasaidia akili mnemba ambayo inasaidia wakulima kujua ili ni tatizo gani katika mmea na kupiga picha kwa haraka na kupata majibu. Akili mnemba sasa hivi ndio inayotumika kuwasaidia wakulima ili kujua ni matatizo gani na utatuzi wake kwenye mashamba yao. Sambamba na hilo, kuna aina mitego tunatega kudhibiti nzi wa matunda mashambani kwenye machungwa, maembe na kadhalika. Kiuatilifu au chambo cha nzi wa matunda tunachotumia ni methyl eugenol. Hii inatusaidia kukamata madume ambayo yanaingia kwenye matunda, yanayosababisha majike kutaga kwenye matunda. Kwa hiyo wananaswa na kuhakikisha kwamba usalama wa matunda unakuwepo endapo madume yote yanakamatwa na chambo hiki. Kwa hapo unakuwa usalama wa matunda unapatikana. Sambamba na hilo, tunaangalia notification zinazopatikana nje ya nchi. Je, kwa kiwango gani zimeongezeka au zimepungua na kuweza kudhibiti. Sehemu kubwa ya eneo langu ndio shughuli kubwa tunayoifanya kwa hivi sasa. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Scholastica Philip Yasenga, nafanya kazi kwenye taasisi ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Ni afisa mfawidhi wa kiwanja cha kimataifa cha ndege cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kazi yetu kubwa ni kuelekeza wakulima kulima kwa tija, lakini nchi kupitia Wizara ya Kilimo imeingia mkataba wa kimataifa International Plant Protection Convention, na lengo kubwa likiwa ni kulinda nchi dhidi ya visumbufu vya mimea na magonjwa, nikimaanisha wadudu na mimea, wadudu waharibifu wa mimea na magonjwa. Hivyo basi hapa leo hizi ni baadhi tu ya bidhaa tunazozitolea vyeti vya usafi au phytosanitary certificate kusafirisha nje ya nchi kwa ajili ya soko la nje. Yamefunguliwa masoko mengi sana ya mazao ya kimkakati kama parachichi, tunasafirisha nje ya nchi. Tuna masoko tayari China, India, Uarabuni na nchi nyingine, masoko yameshafunguliwa. Lakini pia spices mbalimbali zinasafirishwa, mboga mboga na matunda mbalimbali yanasafirishwa nje ya nchi kupitia uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia maua aina zote kama haya ambayo yako hapa na mengine mengi aina zote yanasafirishwa pia kupitia uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere kuelekea nchi ya Netherlands na nchi nyingine. Lakini pia tuna utaratibu wa kutoa vibali vyetu au cheti cha usafi au phytosanitary certificate. Cha kwanza unajiunga kwenye mfumo wetu wa e-kilimo. Kama ni mtu binafsi unatumia TIN number, kama ni kampuni unatumia TIN, Certificate of Incorporation na business license. Unajiunga kwenye mfumo, ni bure kabisa, na mfumo ni rafiki kwa kila mteja kuweza kuutumia. Unafanya application, taasisi unayoichagua ni Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Unachagua phytosanitary certificate, unajaza mahitaji yako kadri ya unavyotaka kusafirisha. Na kibali chenyewe tunachokitoa ni hiki hapa, kinafanana hivi. Tusiuze soko tu la ndani, tunawakaribisha wakulima wote, exporters, wananchi wote kwa ujumla kuweza kufanya kilimo biashara. Kilimo kimekuwa ni biashara. Tunatekeleza agenda 1030 ya Mheshimiwa Bashe, Waziri wa Kilimo, lakini pia tunatekeleza agizo la Rais wa nchi yetu kulima kwa tija na kuilisha dunia. Lakini pia kama ilivyo kauli mbiu ya taasisi yetu Mamlaka ya Afya ya Mimea TPHPA, afya ya mimea, karibu tukuhudumie.
Hakika ni harufu nzuri ambayo ninasikia kwenye ua hili ambalo nimelishika. Hili ua limethibitishwa kati ya bidhaa nyingi na mamlaka hii ya afya ya mimea sambamba na viuatilishi hapa nchini Tanzania. Bidhaa hizi ambazo naziona ziko tayari kabisa Kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kwenye masoko mbalimbali ambapo huko yatauzwa. Hili ni banda la Mamlaka ya Afya ya Mimea sambamba na Viuatilisho ambalo pia lipo hapa kwenye maonyesho ya 49 ya kimataifa ya kibiashara ya Sabasaba. Mimi ni Idi Nonga kutoka Ndalini Media, hakika tunakufikia popote pale ulipo.